Refresh.
It was a very special weekend na imekuwa more special siku ya jana baada ya a special comeback ya Darrasa baada ya kuthrow a listening party ambapo ametambulisha kazi zake tatu kali ambazo amekuwa akizifanya throughout na kushirikisha wasanii kama Jux pamoja na Maua Sama. Ni party ambayo ilihudhuriwa pia na watu mbalimbali, wasanii na wadau wa muziki mzuri. And here we have Abbah ambaye ni producer wa kazi hizo na amezungumzia comeback hiyo ya Darrasa na the fact kwamba ameamua kuachia ngoma tatu at the same time.
Sisi kazi zetu zote tunafanya kushirikiana kimawazo, sio kwa production wala yani sio kwa upande wa mimi kutengeneza beat wala kwa upande wa yeye kwenye mistari. Tunashaurianaga mara nyingi, sometimes namwambia Darrasa mstari huu sio mzuri, ananisikiza naye pia ananiambia kinanda hichi sijakipenda. Tunashauriana hivyo. Kwa hiyo tumekuwa na hiyo chemistry ya kwenye kazi, na ndio maana nadhani tunafanya hivyo tunavyovifanya. Yes.
Lakini pia aside from that, unahisi kwa nini maproducer wengi wakiingia kwenye muziki wanaonekana ni kutokana na kwamba uproducer haulipi and stuff like that? Kwako imekaje? Kwa sababu na wewe pia ni mwanamuziki na at the same time ni producer, so unaweza ukatupa jibu sahihi.
Mimi najaribu kuonyesha tu upande wangu wa pili. Vitu vingine ambavyo naviweza kuvifanya ila sijavionyesha, najaribu kuonyesha kwenye jamii, lakini pia najaribu kufanya by my own benefit. So inabidi nifanye vitu ambavyo inabidi nivifanye ili kesho na kesho kutwa isiwe na doubt kwamba nilikuwa nimepata muda wa kufanya vitu then sikufanya vitu. Na hakikisha kitu chochote ambacho namudu kufanya kwa muda huu nitakifanya. Yes, because it's just a matter of time. Nilikuwa nafanya mwanzo lakini nikaona siwezi kufanya vitu viwili kwa wakati moja. Lazima nifanye muziki, producer ni produce, then itafika wakati nitaonyesha kipaji kingine, itafika wakati nitaonyesha. So hivyo, it's just a matter of time, lakini nilikuwa navifanya way back vitu vyote, nilikuwa naimba, nilikuwa na yeah.
Lakini pia achilia hiyo, tunapata lini video ya Chibonge?
Next week ipo tayari, lakini nadhani naupa upepo kidogo kazi nyingine nyingine hapa kati ili then yeah.
Alafu nasikia Hanstone hatakuwepo kwenye video. Is it true? Na kama ni kweli ni kwa nini?
Kwa sababu ameshindwa kuwepo kwenye video. Amekataa kuwepo kwenye video.
Kakataa mwenyewe? Really?
Yes, kwa amekataa kuwepo. Anasema management yake imemkataza yeye kuwepo kwenye video. Lakini mimi siwezi kushindwa kufanya video kwa sababu yake. So nimejaribu kufanya replacement ili video yangu nifanye. Yeah.
Refresh.